Namna hii ndio chenye mafanikio kuliko kinachokwenda moja kwa moja. Cha namna hii ndio kina nini? Kina mafanikio. Kinachoanziwa na mzozo ndicho chenye mafanikio. Na yeye mwenyewe anasema laiti kama wataniabudu Waislamu wa, binadamu wote duniani wa mwanzo na wa mwisho, halafu akakosekana hata mtu mmoja wa kunikosea ili aniombe msamaha nikamsamehe, basi umma huo ninaweza nikaufuta wote, nikawaleta watu ambao kila siku watakuwa wanafanya madhambi alafu wanaomba nini? Msamaha. Mungu anasema hivyo. Sawa, tumeelewana vizuri? Huu mchanganyiko wa mambo ndio unaleta nini? Ukamilifu wa kitu. Ndio maana mpaka Mungu anasema kwenye hadithi al-Qudsi, laiti kama waja wangu wataniabudu mimi na kunitii bila kunikosea, umma huo nitaufuta wote, nilete watu ambao kazi yao watakuwa wananikosea na kuniomba nini? Msamaha. Mungu anapenda watu waombe nini? Msamaha, si ndio binadamu? Kwa inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu sote pamoja kwa hili tuliloazimia iwe ni sababu ya kupata radhi zake na kuingia katika pepo yake. Kwa hili tuliloazimia iwe ni sababu ya ufunguo wa mambo yetu yote yaliyojifunga. Kwa hili tuliloazimia lilete mahusiano mema, upendo na udugu wa Kiislamu. Kwa hili tuliloliazimia Mwenyezi Mungu ajalie na wale wengine wazuri wote wenye kupenda mambo ya kheri watuunge mkono katika jambo hili na wao washiriki. Baada ya kusema haya niliyo.